Huyu anapo tunampita kama tumjui sasa huko ungeongea nao.
Warembo wazuri katika kijiji chetu, habari zenu?
Salama.
Mnaelekea wapi?
Sokoni.
Sokoni. Sawa, imekuwa ni bahati kukutana na warembo wazuri kama ninyi, lakini leo nilikuwa na mazungumzo kidogo na Kinoge. Rabia, unaweza ukatuachia nafasi kidogo nikazungumza naye?
Mimi niondoke? Kwa mazungumzo gani sasa sijua mimi? Mimi hapa siondoki. Na kama lengo lako hilo la kila siku kumtongoza huyu baba, leo tu nikwambie ukweli. Kaa vizuri kwanza kuona. Umemwona huyu? Haruhusiwi kuongea na mwanaume, kukaa na mwanaume wala mahusiano na mwanaume zaidi ya baba yake tu. Alafu huyu sio mwanamke wa kutongozwa. Kama lako kumtongoza, labda unitongoze mimi. Lakini sio huyu.
Umenielewa vibaya Rabia. Sawa? Na mazungumzo naye tu kidogo. Kwa hiyo ni yangu mimi na yeye, wewe alikuwa ya kuhusu. Ndio maana nimeomba utupishe, sio kwa ubaya.
Mimi hayanihusu. Sasa hapa siondoki. Na kama kuondoka labda niondoke na huyu. Na kama unaweza haya mazungumzo yako ongea hapa kila mtu asikie, maana sio ya ajabu. Bila hivyo tunaondoka.
Naomba basi kidogo tu, dakika chache, na kuomba.
Zungumza tu hapa hapa.
Uko tayari nizungumza hapa hapa? Sawa. Kinoge, leo ni siku nyingine ambayo nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe tena au kuonana. Tangu siku ile nilivyoongea na wewe sijakuona tena. Kiukweli, tangu nilivyokuona nilikupenda. Hata babu yangu mwenyewe alisadiki maneno yangu kwamba wewe ndio mwanamke ambaye napaswa kukuoa. Nafikiri katika kijiji hiki hakuna mwanaume asiyetamani kuwa na wewe. Ndio maana najitahidi kila siku niendelee kukufuatilia. Bado sijakata tamaa. Naomba uelewe jambo moja. Mimi bado nakupenda. Tena nakupenda sana. Hakuna mwanamke mwingine ambaye namfikiria kuambatana naye katika maisha zaidi yako. Kiukweli mimi navutiwa sana na wewe hapa kijijini. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, huwa naendelea kuumia kwa sababu nafasi ya kuipata tu kuzungumza na wewe inakuwa ni ngumu. Tafadhali naomba unielewe na uelewe ombi langu. Dhamira yangu thabiti, nahitaji uwe mke wangu.
He? Kwa hiyo unamtongoza? Kwa hiyo mbona usikii? Nikwambia jinsi ya kumtongoza huyu. Huyu haruhusiwi kutongozwa na mtu. Labda mtongoze mimi. Au kwani mimi na tofauti gani na huyu? Kwa hiyo si warembo? He? Naona nikakaa tu natongoza tu na wanaume unakubali. Nilikwambiaje kuhusu habari ya kumtongoza huyu? Kwa hiyo unamtongoza mbele yangu ili mimi nifanyaje? Nimekwambia huyu haruhusiwi kutongozwa, labda mtongoze mimi. Kama hutaki tunaondoka.
Acha tu nimsikilize.
Nakupa dakika moja. Dakika moja ikipita bado mjamaliza kuongea, naenda kumwambia baba, leo utalala nje na ujeuri wako.
Sawa. Mimi najua Rabia anaona wivu. Tangu siku ya kwanza naona kama analeta ushindani kati yangu mimi na yeye. Unajua mimi siwezi nikawa na Rabia. Sawa? Mwanamke gani yule anazizungumzisha vile? Sio kwamba sijamuona. Mimi nakupenda wewe. Mimi simpendi Rabia. Ningekuwa na shida na Rabia ningekuwa naye muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba unielewe kuwa mimi nakupenda wewe. Hata babu yangu mwenyewe amesadiki hili. Sawa? Tafadhali naomba unielewe.
Kukubalia na kutokukubalia yote ni maamuzi yangu mimi, kwa sababu mimi ndio aidha na uwezo wa kukubalia au wa kukataa, lakini pia naangalia sehemu ambayo itanifaa. Kama ulivyomsikia Rabia kuwa mimi siruhusi kuwa na mwanaume au mpenzi, na basi ikitokea nimekuwa naye huyo mtu ndo awe sahihi. Sijajua kwa upande wako wewe utakuwa ni sahihi kwangu, sije nikawa nimekukubalia alafu ikaja ikanigharimu mimi katika falme yetu.
Sawa, mimi nafanya hivi kwa sababu babu yangu ndo anayehitaji. Katika wanawake wote katika hiki kijiji, babu yangu anataka wewe peke yako, na sijui una nini. Hicho tu ndicho ninachokihitaji mimi. Sawa, achana na maneno ya Rabia. Tafadhali leo naomba unipe jibu langu.
Jibu sio shida, nitakupatia. Unajua mi siwezi kutoa mawazo tu au jibu fasta fasta.
Lazima nijifikirie kwa umakini. Mtu naenda kuwa naye kwenye mahusiano ni mtu wa design gani? Si umemsikia kabisa Rabia kwamba mimi siruhusiwi kuwa na mwanaume yeyote.
Sawa, utajifikiria mpaka lini?
Yeah. Mimi nafikiri sijui ni zinduko la nyumbani, mimi sijui yani. Maana mwenzangu mapenzi anafanya.
Sawa, lakini naomba ujue kuwa nakupenda sana sana, hata kama
Muda umeisha. Muda umeisha. Tuondokeni. Haya. Haya, mmeongea nini? Alafu mwanza uzani za kijinga. Yaani mimi nilipokula nyinyi mnaongea. Sasa hivi nakuja hapa mfanya kima kama chizi naongea peke yangu. Au vipi? Shaanza. Nilikwambiaje? Yaani bora nitongoze mimi kwa sababu hata baba mwenyewe bosi wenu mfalme wa kijiji chote ananijua mwanane mfukopo cute kijiji kizima. Kwanza napata bahati mtoto wa kifalme yeye mwenyewe anakuuliza, yaani unapewa chance ya kunitongoza. Unajua na nani? Yaani falme zote hizi kijiji kizima wanigombania mimi hapa cute wa kijiji, lakini wote nawakataa. Ila yeye nakupa leo chance ya kunitongoza ili nikukubalie, bado unalinga. Kwa hiyo unajielewa vizuri, unakataa bahati. Na kingine sio kifahamu, huyu sio mtu wa kukaa na wanaume. Na kama leo ndio umemuona, leo ndio mara kwanza na mwisho kumuona machoni mwako. Labda mimi ndio kila siku muda wote ndio nitaka mimi niko lazima nitoroke nyumbani nije kukuona wewe. Lakini unachezea bahati. Unachezea bahati yako. Tuondoke.
sawa. Nina kiasi kidogo cha vipande vya sarafu ambacho babu yangu amenipa siku nyingi na nilivihifadhi. Naomba mwendako uhifadhi, kitakusaidieni.
Simpende kumshikashika ndugu yangu. Amekuwa shilingi ngapi? Napika tu za wanaume. Shika hizi hapa zinakutosha. Hapo ndio kidogo sikusemei kwa baba. Tuondoke.